Sasa hapa kwa selection ya kocha Miguel Gamondi, ukisikia boti ya magoli ama mashine ya kufunga magoli, basi kwa Kilangalanga of course nafikiri hakuna asiyejua CV, lakini pia na profile yake, na kama unaweza ukatamani kutokana kwamba alisha kuchezea pia katika ligi ya DRC Congo, na kwa CV mbalimbali pia alishawahi kupata makuzi katika baadhi ya timu kutokea South Africa kwa Madiba, na bila shaka profile yake imeweza kushiba kutokana pia na aina ya uchezaji alionao, tena katika eneo la kucheza kama winga, lakini pia kucheza kama striker mwenye uchu na magoli. Bila shaka katika klabu ya Wananchi ama klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo sasa yani kati ya klabu ya Simba na klabu ya Yanga kumekuwa na vita kubwa. Ukisikia kwamba huenda kama ndo Kilangalanga na kuja na kufikia airport, hata kama alikuwa anakuja kwenye klabu ya Wananchi, lakini kukutana na Wekundu wa Msimbazi na kumsainisha mkataba akiwa katika uwanja wa ndege ni jambo la kawaida sana. Hivyo kumekuwa na vita kubwa sana kwa klabu ya Simba lakini pia na klabu ya Wananchi, tena katika kuwania wachezaji ambao wameonekana kuwa ni nyota njema sana katika maeneo ya ushambuliaji, lakini pia kucheza kama eneo la winga, ambapo kwa Kilangalanga ambaye ameonekana kuwa ni kivutio kikubwa sana kwa klabu ya Simba, Wekundu wa Msimbazi, lakini pia na klabu ya Wananchi. Sasa haijajulikana kwamba je, ni nani atamuwahi mwenzie tena kwa wale wazee wa kusubiri airport uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Bila shaka ni nafasi kubwa sana ambapo nafikiri muda utaongea kwamba je, atakuwa ama atasaini kwenye klabu gani, Simba ama klabu ya Yanga? Vita ni vita, ukisikia vita ya Masai na Mang'ati, basi ni kati ya Simba na Yanga katika eneo la usajili, tena kwa mchezaji huyo ambaye ameonekana kuwa ni nyota njema kwa upande wa klabu mbili. Tukutane kwenye comment za hapa na pale, lakini as always ni kwamba hii ni Hatuboy Media na unachotakiwa kufanya ni kuweza kushow love, kuzidi kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi kwa kwanza kupata full update.